27 mwaka 2022, tupo kingoni kabisa mwa mwaka 2022. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha hapa tulipo. Maana katika safari iliyoanza Januari mosi hadi leo tumewaacha wenzetu wengi tu njiani, na wengine leo wameamka wakiwa na afya yenye hitilafu. Kwa sisi ambao Mwenyezi Mungu atujalia uzima na wenzangu walionizunguka hapa na kwa ujumla timu nzima inayokuletea kipindi hiki cha Sports AM asubuhi ya leo, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuombea afya njema kwa wale ambao wameamka vibaya, pamoja na kuombea Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani waliotangulia mbele ya haki tangu mwanzo wa mwaka huu. Mimi ni Mahmoud bin Zubeiri na Ishore kwa Sports AM, na kama ilivyo ada, awamu ya kwanza huwa nawashusha miongoni mwa magwiji ambao wamewika katika anga ya kimichezo hapa nchini miaka ya nyuma. Huwa tunaanzia tangu miaka ya 60 huko, lakini tunasogea miaka ya 70, miaka ya 80 na miaka ya 90, halikadhalika na karne hii ya 20, 21. Na leo hii kwa sababu maalum nimemrejesha kiungo machachari kabisa wa enzi hizo miaka 1990 hadi 2000 mwanzoni, aliibukia pale Mbeya katika klabu ya Tukuyu Stars, ingawa yeye ni mzaliwa wa Kilimanjaro huko, lakini katika utafutaji wa maisha akajikuta anaibukia kisoka Mbeya, na watu wengi wakafikiri ni Mnyakyusa, lakini hakuna Mnyakyusa wa jina la aina ya kwake, hakuna, na si Mnyakyusa wala si mtu wa Mbeya kwa namna yoyote. Ni maisha tu yalimfikisha huko, akaibukia huko. Baadaye akaja kutamba sana Dar es Salaam Young Africans kabla ya kutundika daluga mwanzoni mwa karne hii. Si mwingine ni mwamba Sekilojo Johnson Chambua, mchezaji ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia bwana, siku hizi ana kitambi bwana, mashallah. Ukera bwana. Unajua moja kati ya neema, moja ya viashiria vya neema ni kitambi, si ndio?
Kitambi sio kwangu mimi, sio viashiria vya neema. Kwa sababu mimi kama mchezaji wa zamani sipaswi kuwa na kitambi.
Ondoa mkono hapo. Mbona unaweka mkono? Yaani kaweka ngao. Sikia bwana.
Naam.
Mimi na mshikaji wangu mmoja anaitwa Denzo Trainer.
Yes.
Yule bwana anakata vitambi vyote. Vitambi vya aina yote.
Sawa sawa.
Mimi nitakupeleka pale.
Hakuna shaka, hakuna shaka kabisa.
Hiyo ngao itoe kwanza watu waone, kwa sababu kuna watu hapa wanakutazama watu wako sana. Mmoja wapo Idi Moshi hapa amenitumia ujumbe akasema, da Seki hicho kitambi rafiki yangu da.
Idi huyo.
Idi huyo. Sasa Seki hicho kitambi na Bakari naye asema da, watu wanawarahia na kitambi chako rafiki yangu. Message nne.
Lakini Idi naye sijui kama ushamuona, naye ni anazidi kabisa. Bora hata mimi. Lakini kwa Idi Moshi, Idi pamoja kwamba ni mdogo lakini tayari.
Hamna bwana. Bakari kitambi hana.
Bakari yuko sawa.
Amejitunza.
Bakari yuko sawa.
Katika watu ambao sijaona siku nyingi uliocheza nao pale Yanga Afrika, Anuari sijamuona kitambo, sijui hali yake ya kitumbo ikoje. Lakini Bakari hana.
Yeye hana tumbo.
Salva kipo.
Sawa. Si sana. Si sana.
Salva anacho sasa hivi. Anapambana kweli.
Mtu uzima tena Mahmud.
Umeona Simon Bute alivyo sasa hivi?
Nani?
Simon Bute.
Hapana. Naye kashakuwa mkubwa hatari.
Bwana, watu wana vitambi rafiki yangu. Watu wana vitambi kweli kweli. Kikao ukaniona mimi hapa unaweza ukasema la, lakini kuna watu wana vitambi, sisi tunasubiri.
Inabidi utupeleke kwa huyo trainer bwana wakati.
Tamtafuta, tamleta hapa atupe contact zake ili watu waweze kumfikia.
Sawa. Hakuna shaka.
Utaweza kuvumilia, lakini mwamba huwa anapigaga ile.
Hizo ndo zilikuwa shughuli zetu bwana. Uvumilivu ni kitu cha muhimu.
Bwana Seki, leo nimekuita hapa kwa sababu maalum.
Naam.
Kama utakumbuka, Young Africans wamefanikiwa kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho baada ya kuitoa klabu ya Club Africain ya Tunisia. Lakini swala tu si kuitoa, Yanga imekuwa timu ya kwanza ya Tanzania kushinda dhidi ya timu za kaskazini mwa Afrika huko kwao. Miaka ya nyuma haijawahi kuwa hivyo. Ni historia, ni rekodi ya kipekee. Ni kitu kikubwa sana kimefanywa na kizazi cha sasa cha wachezaji wa Young Africans, ambacho kwenye first 11 wengi wanakuwa ni wageni, haijalishi ni wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo nataka tuzungumzie mafanikio ya Yanga kwa sababu nimekuwa nikikualika tukizungumza juu ya Yanga kipindi ambacho Yanga wanapitia kwenye magumu. Sasa Yanga wanakula raha wenyewe, wanasema wanakaa kileleni pale, wanapigwa ubaridi, lakini mafanikio uwanjani tunayaona. Kocha Nasreddine Nabi amefanya Yanga imekuwa timu ya kuogopwa, si hapa nyumbani hadi ugenini. Tuliona hata mechi za Champions League zile ambazo walicheza na kutolewa na El Merreikh ya Sudani. Unaweza ukasema katika football kuna wakati bahati inaamua Basi bahati ilikuwa upande wa Al Merrikh, lakini sio kwamba walizidi uwezo wa Young Africans kwa mechi zote mbili. Goli ambalo walipata hapa nyumbani ni makosa ya kawaida ya kimchezo, mtu anateleza, anateleza. Unasemaje? Mtu anateleza, huyu anachukua mpira anafunga, umeelewa?
Yeah.
Lakini wamekwenda ugenini, wamepigana, possession wameiteka, walishindwa tu kuweka mpira nyavuni hivyo. So sasa hivi Yanga ni timu nzuri, na kama kuna kitu watu wanataka ni kuboresha iwe nzuri kuliko ilivyo. Hatuzungumzii ubovu tena kwenye Young Africans. So hiyo sababu maalum ya kuita. Ila kwa muktasari tu, kwa faida ya watu ambao labda watakuwa wanakuona kwa mara ya kwanza au wamekuwa wakikusikia, itakuwa si vibaya kwa kifupi sana ukitukumbushia historia yako ya kimpira. Wewe ni mzaliwa wapi, ulicheza wapi, hadi lini ulistaafu? Ukimention na ile miaka, na mimi nitapata kuzungumza naye. Karibu.
Ya, kwa sababu ushaniomba hivyo sina budi kusema, manake nilishasema muda mwingi.
Ndiyo.
Ya, mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro, katika kijiji, nimezaliwa wilaya ya Same katika kijiji kinaitwa Ndungu.
Ndungu.
Ya, na nilipata elimu yangu ya msingi pale pale Ndungu. Baada ya kumaliza darasa la saba nikaenda sekondari Tanga, shule ya Jumuiya. Baada ya kumaliza pale nikaenda Mbeya sasa. Mbeya huko nilikwenda kwa ajili ya kumfuata kaka yangu ambaye alikuwa anaishi kule. Kwa hiyo mwanzo wangu wa football pamoja kwamba ulianzia kule nikiwa primary, lakini hasa football kubwa hii ya kiwango cha juu nimeanza pale Tukuyu Stars ya Mbeya. Ya, lakini nilianza kwanza timu ndogo, nilikuwa nacheza timu inaitwa Mbeya Kids. Hapo tulikutana na Nebo Bukumbi ambaye baadaye alikuja kucheza Tiger na Yanga. Lakini baada ya hapo nikacheza timu ya Tawala ambayo ilishiriki wakati ule kulikuwa na ligi daraja la pili ngazi ya kanda.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikashiriki kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Baada ya pale ndio Tukuyu Stars wakaniona. Kwa hiyo ndio safari yangu ilipoanzia kwa kifupi, kama nilivyoeleza.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa nataka kujua kwamba wewe ni umezaliwa Same kama wanavyosema Ndungu huko Mei 18 mwaka 67. Una miaka 55 sasa hivi. Ushaanza kuitwa babu, una mjukuu wewe? Wanao wamechelewa ndio ulichelewa kupata watoto?
Itakuwa watoto wangu labda.
Swali technique sana ile.
Unajua kupata mtoto ni maamuzi ya mtu.
Kwanza swali la kiufundi sana ile.
Ni kweli, lakini kupata mtoto ninavyojua mimi ni maamuzi ya mtu. Kwamba mimi pia nilihitaji mtoto kipindi ambacho nilihitaji, na nadhani hata watoto wangu pia watahitaji pale ambapo watahitaji, siwezi kuwaingilia. Yeah.
Ungebakia kule Ndungu muda mrefu, singekuwa sasa hivi tayari una wajukuu wengi tu.
Siwezi kujua.
Kwa sababu kwanza wazee wangekuozesha mapema, ungeoa mapema, ungebakia Ndungu.
Siwezi kujua manake kila kitu kina
Kipimo ni watu ambao ulisoma nao shule ya msingi, hawana wajukuu.
ya wako. Unajua mnapokuwa jumuiya ya watu wengi Mahmudu, kuna watu kila mtu na mipango yake. Ni kweli unachosema kwamba nikienda kule nyumbani kuna watu ambao walipata watoto mapema sana. Tena wengine labda ni wadogo kwangu, lakini walifanya maamuzi hayo. Kwa hiyo jambo hili la kupata watoto mara nyingi linakuwa la mtu binafsi na jinsi anavyoona maisha yake yakoje na mpaka kufikia hatua ya kuhitaji mtoto kwa wakati anaohitaji yeye. Kwa hiyo hicho nakubaliana na wewe kwamba kuna wengine ambao kule nyumbani wana watoto wengi sana, tena wakubwa kabisa, ambapo wao waliwahi zaidi kuliko mimi.
Sawa sawa sawa.
Yes.
Okay, Seki, na tangu wewe unaanza kucheza soka ulikuwa unacheza midfield tu ama kuna sehemu nyingine unaanza kucheza alafu ukahamia kwenye midfield?
Ya, mimi nilivyoanza kucheza soka nilianza kucheza midfield, nilikuwa natumika sana kwenye namba 6 na namba 8.
Tangu Chandimu hiyo.
Tangu cha ndimu sasa nilikuwa nacheza striker. Nilikuwa nacheza striker namba 10.
Okay. Okay.
Na ndio position ambazo nimezitumikia sana kwamba namba 6, ila baadaye namba 6 nilitoka, kwa hiyo nikawa natumikia namba 8, 7 kama winga midfielder, alafu na namba 10. Hizi ndio position ambazo nimezitumikia kwa muda wangu wote wa kucheza mpira.
Nani alikufanya ukawa namba 6 8 na midfield tuseme?
Sijui, lakini nilichokiona ni kwamba niliwahi kukuambia kwamba babangu aliwahi kuniita King Kibadeni.
Ndio.
Shawahi kukuambia siku moja. Kwa hiyo nikauliza akasema
Sasa kwa sababu umeligusia hilo, kwa umeligusia lielezee vizuri na mtazamaji hapa naye apate hiyo faida.
ya, kwa hiyo mimi nikawa sielewi.
Baba yako pia alikuwa mchezaji, lielezee vizuri sasa hapo.
Yes. Kwa hiyo nikawa sielewi Kibadeni nani, kwa sababu ya utoto, tuko kule kijijini.
Lakini baadaye nikaja kuambiwa huyu ni striker wa zamani wa Simba.
Wa Simba.
Yeah. Kwa hiyo nikaanza kuitwa kama nilivyokuambia wakati nikiwa mdogo. Sasa nikaanza kucheza hiyo namba 10 kutokana na mzee alivyokuwa ananiita hilo, kwa sababu ya ufupi, umbile langu na nini, akimfananisha umbile langu na Kibadeni. Kwa hiyo nilianzia pale. Baada sasa kuja kucheza katika level ya juu sasa kuingia hizi timu za daraja la pili kule Mbeya. Kwa hiyo nikarudi sasa kucheza namba 8.
Namtaka ambaye alikwambia wewe toka namba 10 njoo namba 8.
Mimi mwenyewe niliamua.
Wewe mwenyewe uliamua, sio kama kuna kocha alikwambia bwana wewe cheza hapa.
Hapana, mimi mwenyewe niliamua kucheza namba 8.
Na ilikuwaje uka?
Kwanza kipindi kile kabla sijakuwa na utaalamu mkubwa au sijakuwa mchezaji mkubwa, niliamua kuchagua kwanza kwa sababu ya umbile nililokuwa nalo. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo liniongoza nibadilishe position. Lakini cha kushangaza baada ya kucheza sana sasa, baada ya kupata experience, nikawa pia na uwezo wa kucheza namba 10 tena. Kwa hiyo nikarudi tena kucheza namba 10. Kwa mfano nilivyokuwa namaliza pale Yanga nilikuwa natumika kama mshambuliaji namba 10.
Ndio, nakumbuka sana.
Yeah, pale mwishoni mwishoni, yeah.
Umesema mwaka 90 ndo uliingia Tukuyu
Yes, lakini kucheza hasa nilianza kucheza 91.
91. Hapa Tukuyu ulifika vipi?
Tukuyu nilifika kama
Ama wao walikuona wapi?
waliniona katika zile timu ambazo nilikuwa nacheza Tawala ya Mbeya, kwa sababu nilicheza timu mbili. Kuna timu ilikuwa inaitwa timu ya kwanza nimesahau jina, lakini ya pili ilikuwa Tawala, ambazo zote mara mbili tulishiriki kanda. That time ilikuwa daraja la pili kanda, ngazi ya kanda, ambayo ukifanikiwa sasa, wakati ule unajua level ya juu ilikuwa daraja la kwanza, ndio tunakwenda first division.
Kanda.
Sasa mnacheza kanda alafu baadaye mnacheza ya taifa, pale ndio mkifaulu sasa mnakwenda kucheza ligi kuu ambayo wakati ule ilikuwa daraja la kwanza. Sasa mimi kwa mfano kama Tukuyu wao waliniona nikiwa nachezea hiyo timu ya Tawala ya Mbeya ambayo ilikuwa nashiriki ligi ya kanda kipindi kile kule nyanda za juu.
Sawa. Na huku Mbeya kwa ujumla ulifika vipi?
Nilisema hapo awali kwamba nilifuata kakaangu alikuja kunichukua kwamba niende kule nikasome masuala ya mechanics kule.
Ndio. Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Katika miaka yako minne ya kucheza Tukuyu, mechi ipi ambayo ulicheza pale Sokoine haitapotea kwenye kumbukumbu zako?
Ya kwanza mechi ni zile ambazo mwaka 91 nilianza kucheza kwa mara ya kwanza, kwa sababu kipindi kile nilikuwa na bahati naweza kusema, kwa sababu nili mechi yangu ya kwanza kabisa ya ligi nacheza katika uwanja wa Mbeya nilifunga goli nikiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo kipindi kile kilinipa hamasa zaidi. Manake hiyo mechi tulicheza na timu ya Pilsner ya Dar es Salaam.
Pilsner ya Dar es Salaam.
Wakati huo goalkeeper nadhani kwa Joseph Katuba. Kwa hiyo hiyo ndio mechi yangu ya kwanza ambayo haiwezi kutoka, lakini nilipata bahati mechi ya pili ambayo tulicheza tena katika uwanja wa Sokoine nikafunga tena goli. Kwa hiyo unaweza kuona hizo mechi mbili ziliweza kunipa hamasa ya kuweza kuzoea haraka ligi pamoja na udogo wangu, lakini ndio mechi ambazo kusema kweli haziwezi kutoka kwa sababu naweza kusema ziliniinua sana wakati ule ninapoanza kucheza.
Sawa sawa. Mwaka 94 ndio ulijiunga na Yanga.
Yes.
Nataka kujua namna ambavyo umejiunga na Yanga. Hapa kuna stori tamu sana imejificha, ama stori ya nyuma ya pazia. Maanake wakati huo sisi tunakumbuka iliitishwa kambi ya kisamjo samjo ya timu ya taifa Arusha, lakini it seems mfadhili mmoja wa Yanga ndo alifinance ile kambi kwa lengo la kwenda kuitisha ng'ombe kwenye mnada ili akachague ng'ombe anaowahitaji.
Ndio.
Give us the story now.
Ile nakumbuka tulikuwa kambini timu ya taifa Arusha. Tulikuwa tunajiandaa kwenda Ethiopia kucheza Challenge Cup kipindi kile mwaka 93.
Mwishoni mwishoni mwa 93.
Kwa hiyo kama unavyokumbuka challenge inachezwa mwishoni mwishoni.
Desemba, Novemba.
Yeah. Kwa hiyo tuliweka kambi kule Arusha kuzoea mazingira. Kama unavyojua mji wa Addis Ababa uko juu sana, una baridi. Kwa hiyo tukaamua kwenda kwenye baridi.
Kambi iliitishwa ndani ya wiki na ikavunjwa ndani ya wiki. Mlicheza mechi moja ama na Mzizima ama na klabu, alafu mkatawanyika. Baada ya yule mfadhili kuja kuzipata saini, kambi ikavunjwa.
Kwanza tulikuwa Monduli jeshini, ndio kambi yetu ilikuwa kule.
Ndio, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo paliandaliwa mechi ambayo tulikwenda kucheza na Combine ya mkoa wa Arusha. Hiyo mechi baada ya mechi, kwa hiyo tukachukuliwa baadhi ya wachezaji Wenzetu wakarudi na gari la jeshi kule Monduli, sisi tukachukuliwa na gari ndogo tukaenda 77 Hotel. Pale ndipo ambapo tulikwenda kufanya usajili. Baada ya hapo tukarudishwa kambini. Kwa hiyo hiyo ndio nakumbuka usajili wangu wa kujiunga na Yanga ulikoanzia.
Sasa hiyo story ambayo imejificha hapo, nataka kurudia mbinu ambazo zilikuwa zinatumika wakati huo, zilikuwa zinatumiwa na mataikuni wa wakati huo kusajili. Sawa, kuna story hapa kwamba of course kwa kuna challenge inakuja na timu itakuwa kuingia kambini ni ya bara, lakini ile timu kuna wachezaji pia wa Zanzibar walijumuishwa kwenye ile timu. Kambi ilikuwa ni Arusha na mlicheza mechi moja, lakini baada ya zile saini kufanikiwa pale, ile kambi ikavunjwa. Just like that.
Yeah.
Yani kuna kitu labda wewe ulikuwa ufahamu kwa nini, lakini hiyo ndo story iliyokuwepo. Sasa hebu tuambie mazingira ya kambi mlivyoitwa, kama ni siku nyingi zimepita.
Mimi ninachokumbuka ilikuwa ni kambi ya bara tu, kwa sababu kipindi kile Zanzibar ilikuwa inajitegemea katika mashindano ya challenge. Lakini ninachokumbuka mimi, yale mashindano tulivunja kambi kwa sababu yaliahirishwa. Mwaka 93 hapa kulikuwa na challenge. Hata ukienda kwenye kumbukumbu zako utaweza kuona. Hatukwenda kufanya mashindano ya challenge mwaka ule. Kwa hiyo yalivunjwa. Ila ninachokumbuka ni kwamba kulifanyika utaratibu, Yanga walifanya mbinu ya kutupata sisi wachezaji saini zetu kabla ya Simba. Ukumbuke kipindi kile palikuwa pana utaratibu wa kuanza kutoka kitu kinachoitwa transfer form. Hizo ndio form chama cha mpira kilikuwa kinatoa kwanza ili kuwahamisha watu. Kwa hiyo Yanga walifanya hivyo kabla ya tarehe, ninachokumbuka kama sikosei, kabla ya tarehe ambayo ilipangwa na chama cha mpira. Kwa hiyo Yanga wakawa wamepata hizo form kiasi ambacho wao ndio wakawa wa kwanza. Maana nakumbuka tulifanya usajili, Yanga walifanya usajili wa wachezaji ambao tulikuwa kwenye national team pale kama wachezaji 6 hivi. Baadhi yao nakumbuka mimi nilisaini, lakini kuna Fumo Felician alisaini pia, marehemu James Tungaraza Bolizozo alisaini pia, marehemu Nico Bambaga alisaini, David Mjanja na marehemu Ali Yusuf Tigana. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga walifanikiwa kuwapata wachezaji ambao waliwadhamiria hao ambao nimekutajia. Sehemu moja tu walishindwa ni kwa Nteze John na Juma Amiri ambao wao walionyesha kwamba walikuwa tayari walishafanya mazungumzo na Simba, ndio maana wakashindwa kusajili ku Yanga. Hicho ndio ninachokumbuka. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba ilikuwa ni kambi fulani ya kisamjo samjo hivi ili malengo yatimie.
Siwezi kusema moja kwa moja kwa sababu mimi ninachojua tulikuwa kambini kujiandaa na challenge ambayo ilipangwa kufanyika Ethiopia. Lakini bahati mbaya sijui palitokea nini hapo ndio nimesahau, ambayo ikasababisha ile mashindano yakaahirishwa.
Sawa, all in all, mwaka 94 Yanga ilisajili timu nzuri. Ilikuwa na wachezaji wazuri ambao wametoka kuchukua kombe la Afrika Mashariki na Kati kule Uganda, ndio kombe la Kagame sasa hivi. Ikaboresha kikosi sababu kina Mudi pale, kina Edibili, kina Marem Kizota, Kenneth Pius Mkapa captain, lakini magolikipa wazuri tu, Marem Rifati, Steven Nemesi. Golikipa watatu alikuwa ni Marem Saukambi nafikiri, ambaye aliondoka wakasajiliwa makipa wengine. Yanga ilikuwa iko vizuri.
Akaja Rifat Saidi,
Steven Musa alikuwepo. Hamis Gaga nadhani msimu huu aliachwa, lakini Mogela 94 alikuwepo.
yupo, Mogela alikuwepo. No, 93.
93 alikuwepo, 94 lakini waliachwa, waliondoka.
Ah, okay, siani hawakuwepo.
Waliondoka nao.
Yeah.
Aliondoka Mogela, aliondoka huyo Gaga na Sani Fazalo alikuwepo pale Tingisha, Shwaboy ndo alimaliza, aliachwa.
Gaga, yes.
Yanga ilikuwa iko vizuri. Kwa hiyo kuingia kwenu nyinyi mkwenda kuiboresha timu. Hata hivyo haikufanya vizuri huo mwaka 94. Nini tatizo lilitokea? Nyinyi mliingia pale damu changa kama ulivyotaja wewe, Seki, Nico, umeona bwana Matias Matias mwaka uliofuata.
Hapana, Matias alikuwa bado.
Uliingia wewe, Mfumo Felician, Nico Bambaga, Ali Yusuf, kuna mmoja David Mjanja, Kimanda, Ngandu Ramadhani, sawa sawa.
Nimekutajia Ali Yusufu Tigana, David Mjanja amekutajia, kuna Kimanda Constantine, Ngando Ramadhani, yeah.
Timu iliimarishwa vizuri sana. Na kuna goalkeeper aliingia pia. Kuna Joshua Kilale, na Rifat mlimkuta.
Joshua Kilale na Rifat Saidi tulimkuta pamoja na Nemesi. Kwa hiyo goalkeeper tulikuwa nao watatu, Nemes, Rifat pamoja na Joshua Kilale ambaye tumeingia pamoja.
Joshua Kilale ameingia pamoja. Kwa nini sasa mkufanya vizuri pamoja na kuwa na timu nzuri namna hiyo?
Na sasa sijui unauliza hatujafanya vizuri kwenye ligi au kwenye Kwenye tulivyoenda Sudani, maanake mashindano ya kwanza kabisa wakati tumeingia tulikwenda Khartoum kule Sudan.
Khartoum Sudan, ambako mliishia nusu finali sio?
Tuliishia nusu finali, tulitolewa na timu moja wa KCC nafikiri kutoka Uganda kwa mikwaju ya penalty. Tulicheza 120 alafu tuka draw, tukaenda kwenye penalty ndio tukatoka.
Na hata kwenye mashindano ya nyumbani pia kama utakumbuka.
Mashindano ya nyumbani nakumbuka tulifanya vizuri. Mechi ya kwanza tumempiga Simba, mechi ya pili ikawa ni ile ya Zengwe, tukapoteza kwa goli 4, timu ikafukuzwa karibu yote, tukabaki wachezaji wachache. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nakumbuka kwamba tangu nimefika pale Yanga, kikosi bora cha muda wote ni cha mwaka 94 kwangu mimi.
Ni kweli hata mimi nakumbuka ndio kikosi ambacho kilisajiliwa vizuri mno, yaani kiwa kizuri sana kile kikosi.
Kina wachezaji wazuri sana.
Ukiangalia kwenye karatasi kwa wenye kujua mpira wa wakati ule ni ajabu sana matokeo hayakuwa kama kulingana na uzito wake. Sasa nataka uniambie, unazungumzia mechi ya kwanza mlishinda goli 2-0, nakumbuka Februari 26 mwaka 94, magoli ya Mohamed Hussein na marehemu Tungalaza Boli Zozo, wakati huo wanamuita hivyo. But mechi iliyofuata mlifungwa goli 4-1 Julai 2 mwaka 94. 4-1 mlipigwa pale Arba. Na mechi zilizofuata za ligi ya Muungano mlipigwa pia. Kuna mechi mlifungwa 1-0 goli la Madaraka Selemani, kuna mechi mkafungwa goli 2-1, nafikiri magoli yanafunga marehemu Mchunga na Madaraka. Za ligi ya Muungano zilikuja hapa hapa ndani kama wiki moja wiki mbili hivi. Kwa baada ya pale ndo timu ikavunjwa, watu mkaenda tu kwenye challenge huko. Japo ya nani Taifa Stars, Kilimanjaro Stars ama timu ya bara ilichukua kombe, lakini wachezaji wengi waliachwa kwenye ile timu. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo haukuwa msimu mzuri kimashindano kwa timu iliyosajiliwa vizuri ambayo ilisababisha mwisho wa siku timu ikavunjwa mkabaki watu 8. Tunataka kujua what the reason behind.
Yeah. Sababu ya kwanza ni ule mgogoro mkubwa uliotokea ule mwaka wa kuwa na mgawanyo kati ya Yanga Asili na Yanga Kampuni. Ukumbuke Mahmudu, hii historia ya Yanga Asili na Yanga Kampuni ilianzia mwaka 94 wakati ule wa marehemu Mzee Mengi alivyokuja kushauri kwamba timu igeuke kuwa kampuni. Sasa pale pakaibuka makundi mawili ambapo ilileta mtafaruku mkubwa, na kama unakumbuka ilifikia hatua tukatekwa na kundi moja tukapelekwa nje ya Dar es Salaam mpaka Mzee Mrema akaitisha akawapa siku 7 Wahindi wairudishe timu.
Samahani kidogo, samahani kidogo.
Yeah.
Ukisema mzee Mrema, huyo ni mzee yote tu, na akina Mrema wapo wengi sana. Sema tu alikuwa
Waziri wa mambo ya ndani
naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya ndani wakati huo, marehemu Augustine Lyatonga Mrema, akaamuru hivi.
na waziri wa mambo ya ndani Mrema. Yeah.
Naam.
Kwa hiyo sababu kubwa ambayo umeniuliza ndio nilikuwa nakutajia kwamba ilikuwa ni hiyo. Ule mgogoro ulituathiri sana sisi kwa sababu palikuwa na Yanga Kampuni, yeah.
Mgogoro wa Yanga asili na Yanga kampuni.
Kwa sababu pale timu moja lakini na makundi mawili. Unaweza kuona ugumu wake. Kuna kundi moja linataka timu ifungwe ili lile kundi lingine ambalo liko na timu watu walichukie, lakini unaweza kuona ni Yanga hiyo hiyo moja. Kwa hiyo ulikuwa ni mgogoro mkubwa sana, na nakumbuka ile mitaa ya Kariakoo ilisafishwa, palikuwa pana fujo kubwa sana, hapakuwa na mtu hata mmoja. Kariakoo unavyoiona ile ina watu wengi kuanzia kule sokoni yote ile kama unavyoijua, palikuwa hakuna mtu hata mmoja, ni defender tu, ni defender tu ilikuwa ziko pale.
Kwa sababu mgogoro wa Yanga.
Mgogoro wa Yanga ulikuwa ni mkubwa sana.
Yanga timu kubwa sana.
Ulikuwa mkubwa sana.
Yaani vurugu zenu nyinyi Yanga zinawagusa watu wengine wasifanye riziki zao wasitafute.
Ulikuwa mkubwa sana kusema kweli, ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo hata wale wachezaji ambao tulikuwa ndio kwanza tumeingia tulipata hofu. Kwanza tunatoka kwenye timu ndogo ambazo hazina pressure kubwa kama ile, lakini ule mvutano kwamba yote Yanga, lakini inakuwaje kuna mvutano? Kwa hiyo unakuwa huelewi, unapelekwa huku mara unapelekwa huku. Maana nakumbuka walitufuata majumbani usiku. Kuna Costa inatusubiri nje, unafuatwa sana na za usiku, bwana ingia kwenye gari, unapewa pesa, acha kama una familia acha nyumbani, tunaondoka.
Kuna mtu alinipa hiyo story hiyo.
Haya.
Kuna mtu alinipa hiyo story, Willy Martin. Hapo ulipokaa. Willy anasema ilikuwa huku na huku tena, of course watu waliofanya nao interview kuhusu hicho kitu wote wamekiri kwamba kuna hela wachezaji mlipewa mcheze chini ya kiwango, kuna bahasha zilitoka.
No, hiyo ilikuwa kwanza ya kwenda kambini, ya kutoroshwa Dar es Salaam. Baada ya huo unaingia kwenye gari.
Unapo bahasha unaambiwa panda gari. Kwa hiyo Willy akawaambia wachezaji, mkiona mimi ndo captain, mtakaponiona ndo mje. Yaani kambi ziko mbili.
Kwa hiyo sasa katika ile mechi ambayo sasa tulipoteza kwa goli 4-1. Maana nakumbuka hadi half time ilikuwa 1-1, alifunga Kimanda, Then George Masato akasawazisha, alafu baadaye second half ndo akapata hizo goli tatu. Kwa hiyo kama unaweza kuona ndipo pale Yanga ilipochukua uamuzi mkubwa sasa wa kuamua kuwafukuza wachezaji wote kasoro wachezaji sita tu ambao na mimi nilibahatika kubaki.
Nane mlibaki.
Tulibahatika kubaki kwa sababu kwanza ndio ilikuwa tumejiunga, tulikuwa vijana wadogo, kwa hiyo ni hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilipelekea, pamoja na ubora wa kikosi chetu, lakini sababu kubwa ilikuwa ni hiyo.
Kuna two story behind hapo. Hii sio mada ya leo, lakini nimevutika na kumpata mtu ambaye ni mzungumzaji mzuri sana. Wewe ni mzungumzaji mzuri. Story ya kwanza kwamba Yanga iliona wachezaji wengi umri umeenda, ndio maana wakaachwa. Hii haishaishi sana. Lakini unaweza kusema waliacha kina nani? Kina Mohamed Hussein, waliachwa kina Saidi Mwamba.
Saidi Mwamba, Isa Asumani, Saidi Zimbwe.
Hapo Mohamed Hussein hakuachwa, alibaki. Mohamed Hussein alibaki.
No, Saidi Zimbwe.
Saidi Zimbwe
Alafu Isa Asumani,
na Zimbwe maskini ya Mungu, ile mechi hata kucheza wala hakuhusika na yeye alirudishwa, unajua alikuwa
Selemani Mkati, yani wachezaji wote wale wa zamani wengi.
kwanza kwa Zimbwe, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, ilikuwa ni second spell yake Yanga. Aliumiaga unajua ule mwaka 91 90 aliumiaga goti. Sawa? Alivyoumia ikabidi wasimsajili msimu wa 92. Kwa 92 alikuwa kwenye timu na 93. Kwa baada ya 93 akawa amepona ile goti, akaja akafanya mazoezi ndo akasajiliwa. Si unakumbuka ndo alikuwa naye amerudi Yanga, naye ni miongoni mwa watu ambao walisajiliwa mwaka 94.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Na wala ile mechi hakupata nafasi ya kucheza kwanza. Kuna vijana wadogo waliingia damu ehe na.
Hakucheza msimu mzima, hakucheza msimu mzima hakucheza.
So controversy story kwamba waliachwa kwa ajili ya umri, sawa, unaweza ukasema huyu sawa. Lakini wengine unaona kuna vijana wadogo walihusika ku
Na nataka kukukumbusha hawakuacha tu kwa sababu ya umri, yani waliingizwa kwenye huo mpango kwamba walisababisha timu kufanya vibaya.
timu ipoteze.
Kwa hiyo wakiwemo Salum Kabunda, kama unakumbuka Salum Kabunda pia alicheza ile mechi.
Ndio.
Hao nimekutajia wakina Isa Asumani, Selemani Mkati, William Tendawema, Sanif Lazaro pia alitoka alafu baadaye ndo akarudi tena.
Akarudi.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu, sio kwamba wachezaji waliachwa kwa sababu tu ya umri peke yake. Wako ambao kama mtu kama Saidi Mzimbwe alikuwa tayari alishafika umri mkubwa, lakini wale wengine sababu kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba walishutumiwa kwamba wamefanya sabotage kwenye timu, ndio maana tukapoteza mchezo.
Umri umeenda. Sawa. Ila sasa umezungumzia Saidi Mwaibambe Zimbwe. Tanzania tulikuwa tuna watu, unajua ni mmoja kati ya masentafu fulani hivi ambao hawakuwa na good time kwenye national team, lakini alikuwa sentafu mzuri sana.
Terry Butcher hatari sana. Akili nyingi sana.
Umenyelewa? Yule ndani ya marehemu Mwaibambe Zimbwe, ukirudi ukisogea mbele unamuona Victor Costa, unamuona huyo Kabunda mwenyewe, alikuwa na ladha zote za mpira.
Kabisa kabisa.
Umeona bwana, sijui kwa sababu alikuwa ni mtu wa Manzese labda na yeye unajua eh? Unajua ni mtu kutoka mitaa hii ya Magomeni Kagera, barabara hii hapa ya watu wa kazi.
Yeah. Saidi Zimbwe, Magomeni, Magomeni.
Yule ni mpwa wa huyu Mohamed Hussein Zimbwe.
Ah.
Yani kule, na ndio maana baadaye huyu Mohamed Hussein akaona mimi kwa nini niwe Shabalala wakati katika ukoo wetu kuna mtu alikirukisha Zimbwe. Ndio maana akaamua kutumia jina la Zimbwe Junior.
Okay, sawa sawa.
Umeona? Yule jamaa alikuwa anajua, Mwenyezi Mungu apumzishe kwa amani Mwaibambe Zimbwe.
Alikuwa anajua sana, akili nyingi sana.
Kuna msimu mmoja alipiga tiktaka moja kamera ikamnasa ile tiktaka. Bonge la tiktaka. Unakumbuka uliona wewe kule Mbeya kule, si uliona ile tiktaka ile?
Nakumbuka sana. Nakumbuka sana.
Bonge la tiktaka, miguu yote iko juu hivi, tiktaka acrobatic kabisa zile ambazo siku hizi ndo kuna Ronaldo anasifiwa kwa ajili ya hizo. Sawa, turudi kwenye mada yetu ya kimsingi. So the point is Yanga walisajili vizuri, wakafanya vizuri kwa sababu ya hujuma ya ndani kwa ndani ya wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Mambo hayo yameendelea kujirudia ndani ya Yanga kwa vipindi tofauti, kwamba wachezaji wa Yanga mara nyingi walikuwa wanatumika kuhujumu timu kwa maslahi ya pande zinazogongana. Wewe umekuwepo Yanga kwa takriban miongo miwili pale, hebu tuambie.
Mimi Mahamudu ninachokumbuka ni hiyo mara moja mwaka 94 katika ule mgogoro wa Yanga Asili na Yanga Kampuni. Kwa kipindi kilichobaki sikumbuki kama kuna sehemu palitokea mgogoro mkubwa ukasababisha sisi wachezaji tukaingia, kwa sababu baadaye tulijifunza jambo moja muhimu kwamba sisi ndio watu muhimu kuifanya ile Yanga isimame. Kwa hiyo pakitokea matatizo yao ya wanachama, kati ya wanachama na wanachama, au kati ya wanachama na viongozi ambao labda wako madarakani, sisi ilikuwa haituhusu. Tulikuwa tayari tushajipa kama Tushapeana majukumu kwamba bwana, ikitokea sisi matatizo haya yasituingize kule, sisi ndio watu wa kuifanya Yanga ikasimama. Kwa hiyo migogoro ilivyokuwa inatokezea, kusema kweli Mahmoud, kipindi kile ninachokumbuka, sisi ilikuwa tunafanya kazi sana uwanjani, kwa sababu hizi timu kitu cha muhimu tu ni kufanya vizuri, kushinda tu basi.
Nji kweli.
Ukishashinda kila kitu kinaisha. Kama palikuwa na mgogoro mkubwa unakuisha, kama palikuwa na matatizo, mkishinda kila kitu kinaisha.
Ni kweli umenikumbusha.
Kwa hiyo tulifahamu
Maana mgogoro wa Yanga SC na kampuni uliendelea, na nakumbuka kuna kipindi mpaka mkatekwa na mheshimiwa mbunge wa Kinondoni Tarimba Abbas, enzi zile za Nasibu zile na marehemu Sauko. Si unakumbuka bwana?
hiyo kutekwa tena mara pili sikumbuki, lakini
Taifa B. Mlitekwa nyinyi. Nyinyi mwenyekiti wenu kwa ni marehemu Ngozo Matunda. Sawa bwana, mlikuwa mnafanya mazoezi Kaunda na uwanja wa chuo cha Posta, ndio uwanja ambao marehemu Mzee Matunda alikuwa ana mahusiano na watu wa chuo cha Posta. Kijitonyama kama treni kule. Si ndio? Sasa wale katokea hata fulani marehemu Matunda akapokonywa ile timu mwaka 98, mna shiriki hiyo michuano ya Champions League.
Okay.
Timu ilikuwa wanafanya mazoezi Taifa B.
Yeah.
Sasa Taifa B nikiwaambia watu wa leo kina Denzel Trainer sijui kama wanapafahamu Taifa B.
Hapa haiwezi kujua.
Taifa B, hebu ambie wewe sasa. Tunakumbuka lakini.
Kulikuwa na Taifa B ilikuwa nje pale. Yaani uwanja wa Taifa la kule nje kulikuwa na
Ilikuwa ni katikati ya Indoor Stadium na Uhuru Stadium.
yes, na uwanja wa Uhuru hapo katikati.
Kuna nini saizi pale? Ni sehemu ya, sasa hivi ni sehemu ya uwanja wa Taifa, uwanja mkubwa wa Taifa.
Nadhani lile eneo limechukuliwa kwa kiwango kikubwa na uwanja mkubwa wa Benjamin Mkapa.
Na uwanja mkubwa wa Taifa. Sawa sawa. Ndio mlikuwa mnafanya mazoezi pale mwaka 98. Mlitekwa. Tupeni hiyo story. Si story ya container.
Mimi kutekwa nimeisahau.
Kuna mchezaji wenu mwenzenu mmoja alitaka kuwasaliti, alikwenda akapewa container na upande wa uongozi ulioko madarakani, akasema hatujatekwa sisi, tunamtambua Ngozoma Matunda yule mwamba yule.
Mahmoud, hiyo ya kutekwa kipindi kile nimeisahau, lakini nakumbuka kwamba tulianza kambi ya chuo cha Posta ambayo ilikuwa kambi ngumu sana, na ni kambi ambayo kusema kweli ilikuwa hailingani hata na yale mashindano ambayo tulikuwa tunakwenda kucheza, kwa sababu kwanza uwanja wa mazoezi mdogo, lakini chuo kile kuwaweka wachezaji ambao wanacheza Champions League ilikuwa sio sahihi, lakini kwa sababu tu ya hali ya uchumi ya kipindi kile ilikuwa sio nzuri, ndio maana ilipelekea tunafanya mazoezi pale, tunakaa pale, viwanja havina, vyumba havina hewa nzuri. Lakini tulivumilia tukaivusha timu ikaenda kwenye makundi mwaka 98.
Na kocha wenu marehemu Mwaruvanda, Mungu ampumzishe kwa amani.
Na Fred Felix Minziro ndio alikuwa msaidizi wake. Kwa hiyo baada ya pale sasa ndio pakawa na ubadilishaji wa walimu. Baada ya kuona sasa tumeingia kwenye level ile.
Tutazungumzia migogoro hiyo. Mlitekwa hapo. Mbona unapakatizia denge hivi?
Hiyo nimesahau, lakini tunakumbuka sasa tukabadilisha uwanja, badala ya kufanya uwanja sasa mazoezi kwenye uwanja ule wa chuo cha Posta pale Kijitonyama.
Na pale Taifa B mlifanya briefly tu, mambo alivyokuja kukaa sawa, mapinduzi yakasimama, timu ikahamishia kambi chuo cha sayansi ya jamii Kivukoni ambacho leo ni Mwalimu Nyerere. Mkawa mnalala kwenye mabweni pale, mna treni uwanja wa Tipa.
Wa Tipa. Uwanja wa Tipa kule Kigamboni. Hiyo ni sawa kabisa.
Si ndio? Chini ya uongozi sasa wa kamati ya muda ya Mzee Tarimba, Mheshimiwa mbunge wa Kinondoni, kina marehemu Sauko.
Tarimba. Akina Sauko, na Marehemu Sauko. Yeah.
Sawa. Ndo na kipindi hicho ndo akaibuka na Karigo, Godson Karigo na Beklin Kahigi.
Hiyo iko sawa.
Yanga Afrika wamepita watu.
Sana sana.
Kuna mzee mmoja Kigamboni kwa Yanga maarufu sana, ndio kwa mchoro wa ramani wa mipango Yanga kule Kigamboni. Yule mzee alikuwa na mvimvi, mzee nani? Unamfahamu bwana? Kuna mzee mmoja Kigamboni katika ile kamati ya wale maseneta wa Yanga. Mzee nani? Mzee Sabuni.
Nimeshamsahau kusema kweli, muda mrefu Mwabudu. Muda mrefu sana.
Make ndiyo siku nyingi sana.
Miaka karibu 24.
Miaka mingi, 30 inafika sasa hivi. Sawa, turudi hapo kwenye matukio hayo ya Yanga na utekwaji na nini tumepitia. End of the day mwaka 98 mkafanikiwa kwenda kwenye Champions League ya kwanza kabisa Young Africans, nyinyi ndio mkiwezesha timu kufuzu kwenye hatua ya makundi. Hata hivyo baada ya kufuzu vizuri tukashinda goli 6-1 dhidi ya Kofi ya Ethiopia ambayo ilikuwa imeitoa Al Ahly ya Misri. Mkenda mkaboronga vibaya sana kwenye mechi za kundi lenu lile lilikuwa B. Mlipata sare mbili tu nyumbani, mkafungwa mechi moja hapa, mkafungwa zote za ugenini.
Yeah.
Kipigo cha kihistoria cha goli 6 kutoka kwa Raja kinahusika hapa.
Ya, sababu zipo Mahmudu, sijui nianzie kueleza ipi, lakini kwanza, jambo la kwanza ilikuwa ni maandalizi yetu. Kama nilivyokwisha kusema hapo ni kwamba kipindi kile Yanga kiuchumi ilikuwa iko chini sana, na mashindano makubwa kama yale yalikuwa yanahitaji fedha nyingi kutufanya tuandaliwe vizuri, tuishi vizuri kulingana na ukubwa wa mashindano. Lakini ninavyokumbuka mimi ilikuwa tofauti. Ilikuwa tofauti. Mechi ya kwanza tulicheza hapa, maana hata jezi kama unakumbuka kuna mechi tumecheza na Mining Rangers ya Afrika Kusini, mechi ya hapa ili tulazimu kuomba jezi za timu ya taifa ya Tanzania.
Mechi ya kwanza ya mashindano tena timu ya vijana, ukisema taifa hapana, zile jezi zilikuwa ni za under 20.
Kwa hiyo ni, lakini hata sisi tulizivaa dhidi ya Burundi wakati nikiwa kwenye national team zile jezi. Lakini nilikuwa naeleza sababu kwamba hata jezi zenyewe tunacheza mashindano makubwa kama yale, mbo angalia tulikotoka, tulijituma sana.
Simlizeva kwa shida tu.
Na nataka nikupe siri moja. Kwa nini tulijituma? Wakati ule tunacheza sasa na Rayon Sports kule Kigali, tukatoka 2-2, tukacheza marudiano Mwanza 1-1, lakini tukaenda Addis Ababa tukawafunga Kofi, no, tukatoka draw ya 2-2 kwao, tukaja hapa tukawapa 6-1.
2-2.
Ile tuliamua kwamba tuliamua tukivuka ile mashindano kuna zile pesa ambazo
Dola 40,000
sasa na uongozi sababu zenyewe zinaanzia pale sasa. Na uongozi ulisema zile pesa tukijitahidi kuzipata za kwetu.
zenu.
Kwa hiyo tukajitahidi pamoja na kukaa pale chuo cha Posta kufanya mazoezi kwenye kiwanja ambacho hakistahili, lakini tulipigana kufa na kupona, jasho na damu, tukafanikiwa kwenda kwenye robo finali ya Klabu Bingwa Afrika. Lakini baada ya pale, kama unavyojua, tuliendelea pia bado kupata tabu katika maandalizi yetu ile mechi, tukaomba jezi
Morali ilivunjika mapema sana. Nakumbuka dola 45,000 zile ambazo wakati ule kwenye change rate ilikuwa ni milioni 90. Magazeti yalikuwa yanaimba Tanzania milioni 90, Yanga milioni 90.
milioni 100, wengine walikuwa wanasema
Kuna gazeti milioni almost 100 million of course. Kuna gazeti moja iliandika headline simple tu baada ya Yanga kuifunga Ethiopia, ile timu ya Ethiopia, Yanga milioni 90. Wakati huo 1998, that a huge of amount.
yes, kabisa kabisa.
Sasa kumbe si hivyo, kumbe zile fedha tayari zilishaanza kukopakopwa na mamlaka za kimpira huku katika kuisaidia. Sasa mlivyokuja mkagundua morali ilivunjika mapema sana.
Ilipungua hasa baada ya kuambiwa kwamba zile pesa hazipo, na safari zote ambazo tumesafiri kwenda Abidjan, kule Ivory Coast, kwenda Morocco, zote zile tukaambiwa zilikuwa ni hela zetu ambazo zilikuwa zinatusafirisha. Kwa hiyo tulikuwa tunakopa chama cha mpira wakati ule Aden Rage yuko na Mzee Ndolanga. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kusema kweli kilitusababisha tufanye vibaya katika yale mashindano, kwa sababu unakumbuka tulivyo hata ile mechi ya pale Abidjan tulicheza vizuri sana, bahati mbaya tukapoteza kwa 2-1 nakumbuka. Lakini wakati sasa tunatakiwa twende Morocco, viongozi wetu ambao tulikuwa nao kule akiwemo marehemu mzee Subira Mambo wakashindwa kuangalia tiketi zetu za ndege tunaondoka saa ngapi pale Abidjan. Ilikuwa tunaondoka saa 6 za usiku kwenda Morocco. Matokeo yake baada ya kwenda tarehe 11 tukaenda tarehe 6. Tunafika pale ndege haipo, tukaambiwa ndege yenu ilikuwa jana. Kwa hiyo ile ilitupa shida, na hata zile goli 6 kule zilianzia hapo.
Mlikaa wiki nzima nasikia pale kusubiri flight nyingine tena ya
Ya, tulikaa tena tukapelekwa kwenye chuo, tulikuwa hatuli vizuri, hatuna fedha.
mikate tu.
Nakumbuka ilikuwa mikate na chakula fulani mnaita, walikuwa wanakiita couscous. Na wakati mwingine tunakula mlo mmoja.
Couscous.
Hebu angalia, watu hawajui hiyo. Tunacheza Champions League, global final ya Afrika, alafu tuko kwenye nchi za watu, lakini pia hatupati huduma.
Mnakaa kwenye mabweni kwanza.
Ya, na pili sasa baada ya pale, baada ya kukosa ndege, kwa hiyo ikabidi watu waende kwa mafungu. Kuna watu walifika Mahmudu pale Jumamosi, Jumapili sisi tunacheza mechi. Yaani tulianza kwenda kwa mafungu kule Morocco. Kwa hiyo unaweza kuona hata waongozi tulikuwa nao kule walianza kutupoteza pale. Tunafika pale kuna wengine tulizuiwa kwanza pale airport, kulikuwa kuna vitu fulani vya kumaliza tu, ili kuturuhusu tuingie kwenye nchi ile. Lakini tulikwenda mafungu mafungu. Sasa vitu kama vile mchezaji unakosa concentration kwenye mechi kubwa kama zile, lakini pia hata siku ya mchezo wenyewe kama nakumbuka, mpaka half time sisi tumefunga goli moja na bado tulikuwa tunakwenda vizuri sana, lakini huku mwishoni huko Ken Mkapa alipata red card.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwanza tukawa tunacheza pungufu, lakini tukafanya mabadiliko, akaingia Idi Moshi, Idi Moshi akaumia, akaingia Sani Lazaro ili acheze fullback, maana hata ule mfumo wetu ulibadilika. Sani full ni striker, ikabidi tulazimike hata siku moja aje acheze fullback.
Hajawahi kucheza fullback hata siku moja.
Kwa hiyo ilikuwa na Na sababu nyingi sana ambazo zilisababisha ule mchezo kupoteza kule Morocco kusema kweli. Na kipindi cha pili tukapata tukaadhibiwa kwa kweli kwa goli 5 zile na jumla ikawa goli 6. Hiyo ni moja ya sababu ambazo pia ilichangia sana sisi kufanya vibaya katika ile mechi ya kule Morocco.
Sawa, mkashika mkia kwenye kundi lenu, lakini mlikuwa na Manning Rangers, Raja Casablanca na ASEC ambao waliongoza kundi. Manning Rangers alishika nafasi ya pili, which means katika semifinal walikwenda wao Manning Rangers na ASEC. Sasa kwa kuna story moja hapa ya ASEC na Raja kutaka kuwatumia nyinyi kama daraja la kwenda wao katika semifinal. Tusaidie. Unacheka.
Nakumbuka, lakini nakumbuka mechi na Raja tulitoka 3-3 hapa. Goli la mwisho kabisa anafunga Shaban Ramadhani, goli moja nzuri sana.
Alikuwa mshashinda mechi. Ah, no, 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 hapana.
No, wale ndio wali equalize nakumbuka.
Shabani anatoka kufunga na anakuja anatoa boko yeye mwenyewe.
Yani kwanza tulishangilia sana matokeo yake, wale watu wakaanza.
Afu yeye mwenyewe, afu ilikuwa na papo kwa papo, tit for tat na ite. Alifunga bonge la goli acrobatic.
Kwa
Afu hapo hapo move narudi huku yeye mwenyewe akaenda katoa boko.
hiyo kwa mechi na Raja hilo jambo halikuwepo. Ni mambo ya kimpira ilitokea kama unavyoeleza wewe mwenyewe unakumbuka. Lakini kwa swala hili la ASEC sikumbuki vizuri kwa sababu nakumbuka mimi niliumia kule South Africa katika mechi ambayo tumecheza kule Durban na Mining Rangers.
Ambao mlifunga goli 4-0.
Yeah, kwa hiyo niliumia goti na tena niliumia mazoezini tu, akiniumiza John Mwansasu. Na wakati ule tayari nilikuwa nishapata timu ya kucheza kule. Bahati mbaya John akaniumiza. Kwa hiyo mechi ile ya mwisho hapa nilikuwa nakwenda kucheza Dynamo.
Timu gani ulipata? Dynamo.
Walinifuata wale rais wa ile timu ya Dynamo kule kutoka Johannesburg akanifuata kule Durban, akiwa na yule kocha wa kipindi fulani alipita hapa Simba anaitwa Etienne Nshete kama kitu kama hicho.
Teneshete.
Yeye ndio baada ya kutoka Simba nadhani alienda kufundisha kule.
Hiyo Dynamo ni ya Zimbabwe.
No, Dynamo ya South Africa kipindi kile ilikuwa iko pale Johannesburg.
South Africa, okay. Okay.
Kwa hiyo ni yeye ndio nadhani alimshawishi rais wa hiyo timu kesho yako akatufuata kule.
Mwansasu alikuharibia mzali hilo.
Kwa hiyo ile mechi ya mwisho hapa ambayo ilikuwa tunacheza na ASEC mimi sikucheza. Lakini sasa nitakwambia mimi kitu ninachokikumbuka ni ile morali sasa baada ya maana sasa pale nakumbuka tulivyokuwa kule Afrika Kusini ndio Mzee Ndolanga alituletea dola 200 200, ndio mara ya kwanza kabisa sisi kupata hela. Baada ya kuona kwamba watu labda mioyo iko chini sana na nini, lakini tayari tushapewa taarifa kwamba hela zenu bwana mtapewa. Sisi tulikuwa tunawekewa siku gate, hata gate collection tulikuwa tupati. Sisi tunacheza kwa nguvu zetu, watu hawajui. Kwa hiyo tuliitumikia sana kusema kweli, lakini bahati mbaya mechi ya mwisho ambayo sasa hatuna mishahara.
Na wakati hata mishahara hakuna. So mishahara hakuna, geti hakuna, bonus yenu hamjapewa.
Kwa hiyo tunatakiwa tufanye vizuri. Kwa hiyo ilikuwa changamoto na Mahmudu, watu wanasema mpira pesa. Ni kitu cha kweli kwamba mpira unahitaji fedha ili ufanye vizuri, inahitaji ukiwa na fedha utasajili vizuri, ukiwa na fedha utaweka kambi nzuri kama ambavyo wachezaji wetu sasa hivi wanafurahia. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilisababisha kipindi kile sisi kufanya vibaya, na ilikuwa ni wazi na kila mtu anafahamu.
Sawa, baada ya kuwa tayari mmeona uwezekano wa nyinyi kufuzu ni mdogo, through tu imani, kwa sababu zile mechi mbili za mwisho za nyumbani hapa dhidi ya ASEC na dhidi ya Raja, kama mngezishinda zile mechi, ina maana mngejiongezea pointi 6. Kwa hivyo wakati huo mlikuwa mna pointi 1 ya draw moja na Manning Rangers, ina maana 6 na 1 zingekuwa 7. Umenielewa bwana? Lakini katika hizo saba hizo hizo saba yani zingewavuta hata kumaliza nafasi ya tatu kama msingefuzu. Hata hivyo mlipata draw moja na mkafungwa mechi moja na ASEC hapa.
Hata heshima tu tungeweza kupata.
It seems kuna mzigo ulikuja kwenye kambi yenu, watu wakitaka kuwatumia nyinyi kama daraja.
Mahmudu, hiyo sikumbuki vizuri.
Kwa nini mambo magumu magumu yakumbuki Seki?
Sikumbuki, lakini mimi ninachokumbuka ni hicho kwamba timu ilishakata tamaa baada ya kuonekana kwamba zile dola 45,000 hatuwezi kupata, zilitumika kutusafirisha, kuweka kambi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo iliyofanya wachezaji kuingia uwanjani wakiwa hawana tena morali. Lakini nakumbuka kama sikosei, kipindi kile palikuwa na Na hisia za hayo mambo watu waliyasema sema, hasa baada ya kupoteza ule mchezo, ikaonekana kwamba labda kuna kitu kimefanyika, lakini kwangu mimi sikumbuki, sijui kwa sababu sikushiriki katika mchezo moja kwa moja au ni vipi, lakini hicho ndicho nilichokumbuka. Mahmudu, usiniingize tena kwenye mambo ambayo
Jamani, mimi nimesema hivi, mimi nimeuliza tu.
siyajui.
Mimi nimeuliza kwa sababu ni stori za miaka mingi imepita, zaidi ya miaka 20.
Naam.
Sawa. Na najua baada ya ile mechi kamati ilikaa ikajiridhisha kwamba kuna fulani na fulani walihusika na kuna watu karia zao za mpira zilifupishwa pale, waliambiwa bwana, tunashukuru kwa mchango wako. Kuna mtu mmoja alitumikia klabu vizuri mno kwa uaminifu vizuri kwa muda mrefu mno, lakini ile tu ilikuja kamtia doa, bwana, inatosha bwana, kama ushakula haramu. Tena mtu huyu alinusurika katika wale ambao walipunguza mwaka 94, yeye alionekana kuisaliti timu, ndo akaambiwa bwana, inatosha, na alikuwa bado ana uwezo tu wa kuendelea kucheza.
Huwezi kumtaja wewe.
Mimi namtaja wakati wewe ndo mwenzako sasa, ungemtaja vizuri, ingekuwa vizuri ukamtaja.
Ah, mimi sasa simkumbuki. Mimi simkumbuki bwana.
Huyu ndo Chambua bwana.
Mimi simkumbuki bwana.
Sawa.
Yeah.
Seki, tuzungumzie Yanga na group stage.
Naam.
Apart from hii ya mwaka 98 ambayo umeeleza matatizo yote yote, lakini imeonekana ni utamaduni wa Yanga kuto kufanya vizuri kwenye hatua ya makundi, kwani hata baadaye ilifanikiwa kufuzu mara mbili kwenye kombe la shirikisho. Sawa bwana eh? Mwaka 2016 walishika pia mkia kwenye kundi lao wakimaliza na pointi 4, au sio bwana? Nyuma ya Mazembe walioongoza, Mobejaya walishika nafasi ya pili na Medeama ya Ghana ambao walishika nafasi ya tatu. Lakini pia mwaka 2018 pia walikwenda hatua ya makundi kwa mara nyingine, Yanga walishika mkia wakimaliza na pointi 4 pia. Wastani wao kutoka kwenye kutoa draw mbili kwenye Champions League, kwenye Confederation walikuwa wanashinda moja na ku draw moja, na huku pia walimaliza na pointi 4. So walishika mkia mara zote, CAF Champions League mara moja mkia, Group Stage mara mbili mkia. Nafikiri wakati ulikuwa ni mchezaji, ulikuwa ni mshastaafu mpia, unaangalia Yanga anavyocheza haya mashindano. Hebu tuambie experience yako wewe kwenye mashindano haya ambayo Yanga amecheza na ushiriki wao hatua ya makundi. Ya kwanza tumeona matatizo uliyozungumza, na hizi mbili zenyewe Yanga ilikwamishwa na nini pia?
Sikumbuki vizuri. Nakumbuka mechi moja ambayo Yanga walicheza akiwemo Bahanuzi, ili sijui ilikuwa nini, walikwenda Cairo,
Hiyo ya zamani sana hiyo.
ilikuwa zamani ile.
Hiyo ya Bahanuzi si ile alikosa penalti kule Misri. Hiyo ya zamani hatuizungumzie. Anyway, kuna mtu ametuma message hapa. Kuna message zimeingia mbili. Ya kwanza ni ya Ramadhan Jebe. Jebe anasema mwambie Chambua atukumbushe picha ambayo amebebwa na Sande Kayuni baada ya kufunga goli kwenye kaka kuona. Kumebebwa na Sande Kayuni, sio? Ilikuwa ni kocha wako. Lakini kuna mtu mdau mwingine hapa anasema kama ilivyokuwa mwaka 98, hiyo miaka ya 2016 2018 Yanga tayari ilikuwa na migogoro na Manji ndo alikuwa anajitoa jitoa kwenye timu. Kama mwaka 2018 Manji hakuwepo kabisa, alikuwa ameshaanza kupata matatizo, timu ilikuwa inashiriki kwa wakati mgumu na ndo alikuwa mwanzo wa matatizo ndani ya Yanga. Is it?
Yeah, na inaweza ikawa ni sababu, kwa sababu tumesema hapo awali kwamba mpira ni pesa, bila kuwa na pesa hamwezi kufanya chochote.
Yeah, sure, nakumbuka ilikuwa kuna transition fulani za Yanga. Kuna wakati Yanga ilikuwa ni ya Manji against Yanga wenyewe. Umekumbuka kuna kipindi Manji ali step down kabisa, mwenyekiti akawa na act Clement Sanga.
Yeah. Yeah, na unajua tafsiri yake Mahmudu, unaweza ukaona hata sasa mashabiki wanalalamika sana timu inapofanya vibaya, lakini wanalalamika kwa sababu tu kwamba kila kitu kipo hivi sasa. Hakuna sababu yoyote ya kochi, hakuna sababu yoyote ya wachezaji kufanya vibaya. Wakati mwingine wana haki yao kufanya vile, pamoja na kwamba wanatumika vibaya, lakini kipindi hicho ambacho huyu bwana ametuma hiyo ujumbe kwako hapo yuko sahihi, na wewe mwenyewe umesema kulikuwa kuna hiyo kipindi fulani, kutoka kipindi fulani kwenda kipindi fulani palikuwa kidogo hakuna pesa, na mashindano haya yanahitaji fedha.
Kipindi hivyo, yeah.
Kwa hiyo zote ni sababu ambazo kwangu mimi naona ni za kweli kabisa, na ndio maana wachezaji wa sasa hivi unaweza kuona mambo yao kidogo mazuri na wanafanya vizuri na pale wanapofanya vibaya unaona pia watu wanalalamika kwamba sababu ni nini. Hicho ni kitu cha kawaida ulimwenguni.
So which means kwa sababu kama ilivyokuwa miaka ya nyuma bado hatima ya Yanga ipo mikononi mwa mtu. You see, kama kuna kipindi Yanga ilimhitaji Manji ili kutimiza Mafanikio ya kiuwanjani, na kuna kipindi cha migogoro ile ilihitaji wafadhili wakae vizuri ili kufanikisha ndoto zake, ilikuwa tofauti kwa sababu wafadhili kama hivyo kwenye migogoro. Na hata sasa Yanga analazimika kuomba Mwenyezi Mungu awajalie mfadhili wao Ghalib GSM akae sawa pale, naye asivurugwe kuelekea kwenye group stage, vinginevyo hali itaendelea kuwa kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma, sio?
Na ndio maana kuna mipango mingi inafanywa, yani watu wanashauri sasa vilabu vibadilishe uendeshaji wao uwe wa kisasa zaidi, kwa sababu imeonekana kutegemea wafadhili. Hiyo ni mifano mingi sana tangu zamani katika vilabu vyetu hapa Tanzania kwamba mfadhili mmoja akiondoka, wakisusa, timu inaingia kwenye mgogoro. Kwa hiyo nadhani ndio sababu kubwa sana ambayo inasababisha vilabu vingi sasa vifikirie kutoka kwenye mfumo wa kizamani kuja katika mfumo wa kisasa ili kuzifanya at least ziwe katika hali.
Unadhani hiyo itakuwa siku moja itakuja kutimia hiyo?
Mimi nafikiri kama wenzetu wameweza, sioni kama inaweza kushindikana.
Nani kaweza
Wenzetu Ulaya wanafanya, wanakwenda vizuri.
hivi? Ulaya ni wenzenu eh?
Ndio. Kwa nini sio wenzetu? Tunacheza mpira huo. Kwa hiyo na vitu vingi vina watu lazima tuige. Vizuri vinaigwa Mahmudu, bila kufanya hivyo hatuwezi kupiga hatua. Hata
Kwa ndo maana mmefikia rekodi ya Arsenal na mechi 49 wenzenu wa Ulaya Arsenal, sio?
yes, tunakwenda vizuri kusema kweli.
I'm not sure, sitaki niwe sehemu ya kuweka maneno kwenye hili lakini naiona Simba ambao tunaambiwa ndo walitangulia kwenye uwekezaji, hali ambavyo iko hali ambayo inaendelea pale kama inafanania na uwekezaji unaoelezwa, lakini I can see even Yanga likitokea tu leo GSM aka step down na viongozi wabaki wale wale waliopo, kama hali itaendelea kuwa kama ilivyo, kwa maana ya kwamba tutaona big signings zinafanyika. Mimi sioni hivyo kwa sababu sioni mwelekeo wa hilo. Naona bado tu tumeletewa chupa mpya iliyo katika mwonekano mpya, lakini ndani mvinyo ni ule ule tuliokuwa tuna ugida miaka ya 60.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba bado hatutaweza
Hakuna hayo mabadiliko tunayoambiwa, na ndio maana sasa hivi sawa, tunaambiwa kuna mtu ameweka bilioni 20 Simba, lakini kuna ups and down, na sasa hivi kuna down katika Simba, wapo kwenye downfall.
Wewe unaifahamu mipango ya Engineer Hersi baada
Mimi naweza kuifahamu, mimi naangalia nani jinsi naangalia trend ya klabu,
ya kuwa rais? Inatakiwa una uhakika wa kufanya hivyo. Kama umemsikiliza Engineer Hersi, mimi ninavyojua, mimi namwamini kwamba ni kijana msomi, ana maono makubwa. Sijui hata kama ana weakness zake, lakini naona kama ni mtu ambaye anaweza.
sioni weakness wake kama kiongozi. Ni kiongozi mzuri, kijana anaweza kufanya kazi na watu kama timu.
Naweza kuona kwamba, sikiliza basi, naweza kuona kwamba mimi ninavyomuona engineer ana malengo mazuri sana ya kuifanya Yanga iende. Kwa hiyo wewe usitukatishe tamaa ukasema kwamba hatuwezi kufika. Engineer, nikakuuliza umeshawahi kuongea na engineer? Engineer ana mipango yake. Hebu subiri aikamilishe, alafu baadaye ndio useme. Ukianza kusema humu kwamba huoni kama vile tumenunua chupa mpya, alafu baadaye sijui nafanya nini, hapana. Mipango tayari ishatengenezwa, timu inafanya vizuri, na bado nimemsikia juzi akiwa Mwanza pale, tunakwenda kucheza makundi mwakani mwezi wa pili, kuanzia mwezi wa pili kama sikosei. Amesema tayari kwamba kwenye dirisha dogo bado tutafanya maboresho ya kikosi.
Huko kuna kwenda vizuri kabisa kwenye uendeshaji wa timu perfect, lakini hiyo mabadiliko tunayozungumzia kwamba klabu zifikie kuwa kama vile wewe unavyo dream kujitegemea, sijui umeelewa?
Yeah. Kwa hiyo mimi nadhani
Yani klabu zisimame ziweze kujitegemea zenyewe. Hapo naona bado kuna safari ndefu kidogo kufikia hizo Simba na Yanga ziweze kujitegemea. Naona hapo kuna safari ndefu, naomba uninukuu vizuri.
sawa, lakini kwa
Hakuna shaka Yanga chini ya mwenyekiti chini ya Rais Hersi na mfadhili kwa sasa hivi GSM inaendelea vizuri, ila sasa hizo dreams za kufanya siku moja Yanga iweze kujitegemea, siku moja Simba iweze kujitegemea, naona hapo ni parefu, kwa sababu tunaangalia waliotangulia Simba, tunaambiwa tayari kuna mwekezaji kaweka B20, jinsi wanavyokwenda, yani uwezo ukaona kama panafanana na hiyo hali.
sasa hiyo unaizungumzia B20 ya Simba, mimi nataka tuzungumzie Yanga. Yanga sisi tunakwenda, mimi naona kama tunakwenda.
Basi mimi nataka tuachane na haya yote, twende kwenye Seki.
Mimi naona tunakwenda.
Nataka tumalizie na Seki na mpira wake. Haya mambo mengine ya siasa tuachane nayo, hatuyawezi. Let's wait and see. Maybe soon tutaona Yanga na Simba zaitegemea. Tuendelee kusubiri. Sawa.
Naam, naam.
Seki, ilikuchukua miaka 3 baada ya kujiunga na Yanga kufunga bao lako la kwanza dhidi ya Simba, au sio bwana? Kama unakumbuka uliingia 94, lakini bao lako la kwanza dhidi ya Simba ulifunga Oktoba 11, 97. Tena ulifunga kwenye uwanja ambao uliuzoea sana wa Sokoine Mbeya. Dakika ya 80 na katika sare ya 1-1 ulifunga dakika ya 52 kabla ya Simba kuchomoa kwa bao la Masatu dakika ya 89.
Mbona kama ilikuwa muda mrefu kwa yule Seki yule Machali, miaka 3 natafuta nyavu za Simba.
Kwanza unapoizungumzia Yanga na Simba ni mechi kubwa, kubwa sana, kubwa sana. Na pamoja na kuchelewa kuifunga ni kwa sababu ya ukubwa wake. Lakini naweza kusema tu kwamba naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu pia nilikuwa mtu wa bahati sana, kwa sababu mpaka mimi namaliza pale mimi nimewafunga Simba mara 7. Ukiangalia historia zetu, bahati mbaya hatuna utamaduni wa kutengeneza historia hizo.
Kuna mtu mmoja aleta hii message na kuhusu moja kwa moja. Kaka wa pale huwa wasemi ukweli hao. Chambua hawezi kukuambia ukweli juu ya hayo alikutana nayo. Mwalimu Edison Rwegasira Kilimanjaro. Kumbe pale mna sifa kuto kusema ukweli.
Huyo atakuwa Mchaga huyo.
Atakuwa Mchaga, mtani wako. Hivyo pale na Wachaga ni watani.
Watani.
Haya bwana, sawa. Ehe.
Yeah, nilikuwa nazungumzia
kuchelewa kuwafunga Simba.
Yeah, lakini pamoja na kuchelewa, lakini nilipata bahati pia ya kuifunga Simba mara nyingi kwa sababu mechi ilivyochezwa kama nakumbuka hiyo ya 97 Oktoba 11 imewafunga pale Mbeya, lakini mechi ya mwisho kabisa ya Ligi ya Muungano inachezwa ya kurudiana nao pale Dodoma ilikuwa Novemba 8.
Ni kweli. Ya trend iko hivi. Baada ya kufunga kwenye sare ya 1-1 Oktoba 11 97, ukaja ukafunga bao pekee Novemba 8 97 katika ushindi wa 1-0, ilikuwa ni ligi ya Muungano uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Muungano
Ukawafunga tena Septemba 30 2001 kwenye 1-1, goli la Simba anafunga Kaniki Kirumba Mwanza.
Mwanza.
Ukawafunga tena Agosti 18 2002 kwenye 1-1, Madaraka Selemani anawatanguliza Simba, wewe unachomoa kwa penalty ya utata ya Victor Mwandike aliwapa Yanga. Nakumbuka refa Victor Mwandike alikuwa mshikaji wangu sana refa huyu. Yuko wapi Victor Mwandike? Simsikii katika hata viongozi wa marefa. Mwamba kweli kweli yule.
Sijui yuko wapi. Lakini haikuwa penalti ya utata.
Mwamba Victor Mwandike Israel Mkongo. Enzi hizo ndo marefa wetu.
Ilikuwa haina utata mambo.
Sawa. Machi 31 2002 katika goli 4-1 ambazo Yanga anafunga, wewe ndio ufunga goli la Yanga.
Tusker.
Ngawa mechi ilikuwa ya vurugu vurugu hii.
Na goli lingine tumeishinda 2-1. Nafunga mimi goli la kwanza, Mohamed Hussein anafunga goli la pili.
Ni kweli. So baada hapo uliwafunga sana. Haya. Amekujibu Rwegasira sio Mchaga, ni Muhaya. Hapa niko kikazi kaka, ila hao nimekaa nao tena kwao na Chambua kule juu miamba nilipanga kwenye nyumba yao.
Kwetu sio miamba, mwambie kwetu ndungu bwana, miamba kwa wazee.
Mlamba. Miamba, miamba. Sasa anasema alipanga kwenye nyumba yenu.
Simkumbuki, lakini kwetu ndungu, miamba wazee walitoka huko, lakini mimi
Huyu jamaa anakujua bwana huyu. Kwa hiyo tukubali kwamba mna hili jambo. Seki, muda unakimbia hapa sana.
ndio.
Tumeona tumeangazia yale mambo ambayo ni muhimu sana. Kwanza ushiriki wa Yanga kwenye Champions League tumeutazama kwenye hatua ya makundi. Champions League na Confederation hawakuwa na matokeo mazuri siku za nyuma, na tumegundua mara zote wanakuwa wanaingia wakiwa katika position ngumu, kimigogoro na nini na nini. Sasa Yanga yuko stable na kama ulivyosema rais ana mikakati imeshakuwa settled. Ulivyoiona Yanga hii hadi kufikia hatua hii, ni maeneo yapi ambayo wanahitaji kuongeza nguvu ili wafike rekodi ya watani wao Simba kwenda quarter final ya michuano ya Afrika
Ya, kwanza kwangu mimi naona ni muhimu kuongeza defender, central defender, japo mipango mingi zaidi anayo Mwalimu Nabi, lakini naona pia kuna haja ya kuongeza striker mwingine ambaye ni kijana mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kumsaidia Fiston Mayele.
na kumchallenge pia?
Ya, kwa sababu hatua tunayokwenda itakuwa ni ngumu zaidi. Pamoja na kwamba sasa hivi wachezaji akili zao ziko sawa, wanajiamini hasa baada ya kutoka kule Tunis, imewajenga sana mechi ile wachezaji kisaikolojia, na ndio maana unaweza kuona hata mechi za hapa nyumbani bado wanakwenda vizuri. Kwa hiyo mipango ya Hersi naiunga mkono na tuko nyuma yake, na naamini kwamba kama watakuwa makini kufanya selection nzuri, kwa maana ya kuchagua wachezaji ambao ni bora. Si wachezaji tu wanatoka nje alafu wanakuja hapa uwezo unakuwa mdogo. Hapana, mchezaji anatoka nje anakuja alafu anatumika, mwenye uwezo binafsi, mwenye akili nyingi ya mpira.
anayejua kwamba anakuja sasa kucheza mpira wa kulipwa huku ili aweze kutuvusha. Kwa hiyo kama wakiwa makini katika utulivu huo, naamini kwamba Yanga itafanya vizuri kwenye kombe la shirikisho katika hatua ile ya makundi.
Sawa, Seki, tuna dakika 4 lakini kuna bonus ya dakika 6 kwa ajili yako. Tumalizie katika maeneo haya. Umesema central defenders, umesema central striker. Lakini Juma Shabani siku za karibuni amekuwa akisumbuliwa na maumivu ambayo yanaweza kumfanya asiwe uwanjani kwa muda fulani. Matokeo yake Kibwana inabidi awe tegemeo, na Kibwana ndo aliivusha timu kwenye hatua hii ya makundi baada ya kucheza vizuri kule Tunisia. Hata hivyo kushoto sawa, Lomalisa siku za karibuni ameonekana kama anakuja hivi. Hata hivyo mara nyingi nafasi hiyo amekuwa akicheza watu ambao sio dedicated. Unaweza kumuona Faridi anacheza huku, wakati mwingine Kibwana anakuja anacheza huku. Wale yule bwana mdogo Bryson sijui nini kimemsibu. Nazungumzia hali ya fullbacks, umezungumzia central defense, lakini hata kwenye midfield ukitazama kuna ladha fulani hivi bado zinakosekana. Ile unajua wewe ni mtu wa mpira, nikizungumza hivyo na unanielewa deeply kwamba haya maeneo pia unayaonaje? Kipaumbele ni hayo kwako, umesema central defender na central strikers, lakini na huku na kwenyewe unakuzungumziaje?
Nilikuwa sijamaliza, lakini kwa swali lako nitanyoosha yote. Ni kwamba kwanza mwanzoni nilisema Mwalimu Nabi ndio mwenye nafasi nzuri ya kuangalia kikosi chake kwa sababu yeye ndio anakwenda kutengeneza mbinu na mipango yote ya timu. Kwa hiyo anajua wapi pana matatizo. Lakini ninachojua mimi kuna baadhi ya wachezaji ambao umri pia unawatupa mkono, na ukitaka mwendelezo wa klabu kubwa kama ya Yanga lazima pia utafute wachezaji ambao pia umri unaweza kidogo ukawa ni mdogo ili waweze kuwa na nafasi kubwa ya kucheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo umemwongelea Lomalisa anakuja vizuri kweli hivi sasa tofauti na alivyoanza. Sina hakika katika umri wake, lakini Juma najua pia umri umesogea. Kwa hiyo kote huko kutategemea zaidi mipango ya mwalimu ili namna gani anaweza sasa kushauri uongozi kwamba anahitaji nini, kwa sababu ana mkataba nadhani sijui miaka 3 sijui miaka 2. Kwa hiyo bado yuko Yanga. Kwa hiyo kama yuko Yanga lazima awe na taratibu au mpango wa muda mfupi na muda mrefu. Sasa hivi anaotumia hao, lakini je, kwa muda mrefu ujao ana vision gani, ana maono gani kule?
Ndio.
Kwa hiyo yote itategemea kwake, na hii itategemea mashauriano yeye kati yake na uongozi wa chini ya Engineer Hersi.
Sawa.
Yeah.
Kuna bwana mmoja anaitwa Aden, huyu ni rafiki yangu sana, yuko Regency hospitali pale. Anasema, Mahmoud, nikumbushe kumbukumbu zangu za nyambia Steven Musa alitangulia kuja Yanga kabla ya Seki. Ni kweli Musa aliingia mwishoni mwaka 92 kwenda 93, lakini muulize anasemaje kuhusu uwezo wa yule mwamba. Rest in peace, Steven Musa. Kwanza ni swali moja kabla hujajibu swali lake. Wewe na marehemu Steven mmecheza pamoja Tukuyu? Mlikuwa mnachezaje? Yeye alikuwa namba 8 na wewe namba 8.
Yeah, sasa mimi nikicheza namba 8, yeye alikuwa anasogea anacheza namba 10.
Namba 10. Inanijia picha yake Steven Musa. Alikuwa rafiki yangu sana.
Alikuwa mtu tofauti sana. Alikuwa mtu tofauti.
Alikuwa ni mtu mpole mwenye uwezo. Nimempokea pale Keko, tumekaa naye Steven Musa.
Super, alikuwa yuko sawa.
Alikuwa rafiki yangu kabla yako. Wazazi Tukuyu rafiki zangu sana unajua.
Yeah, Steve alikuwa mtu bora sana kwenye, alikuwa na uwezo mkubwa, maarifa ya kutumia akili uwanjani, kufanya jambo tofauti.
Sasa unajua yule
Unajua Mahmoud, ukiwa mchezaji lazima uwe na kitu ambacho watu wengine hawajui kwamba unafanya ukiwa kiwanjani. Kwa hiyo wachezaji wengi wa zamani walikuwa hivyo kwamba anaweza kufanya tukio ambalo linaisaidia timu bila mwanachama au mpenzi yote aliyokuwa kiwanjani akajua anataka kufanya nini. Kwa hiyo ni matukio yale ambayo yalikuwa yanaleta ladha sana ya mpira na kumfanya mchezaji awe maarufu kwa sababu ya matukio yake ambayo anayafanya akiwa kiwanjani na kusaidia timu. Yeah.
Sawa. Mbeya wameibuka midfielders ambao hawawezi kusahaulika. Bahati nzuri walipita Young Africans pale. Sahau kuhusu Steven Musa sikuichambua, lakini kuna mwamba mwingine alikuwa anaitwa Ndanje, jina la utani, Godfrey Boni. Kumbuka Godfrey Boni, Justin Nicodemus Mtekele pia.
Justin na marehemu Justin Mtekele. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Seki, muda unayoyoma sana hapa sasa. Itakuwa ni vizuri Tukielekea moja kwa moja kwenye picha zetu hapa, zitatupa kumbukumbu nzuri zaidi. Sawa, tuangalie picha tuwekewa hapa na mtaalamu wetu Nyanda, namba 1 hadi kadhaa zilizopo tuagane, maana kuna watu pale na wenyewe wamekaa wanasubiri kuja hapa. Picha zilizopo hapo kama ziko tayari za Seki Johnson Chambua Mbwambo, kijana wa Ndungu, kijana matata sana huyo, huyo Sinza Star huyo. Picha wakati tunasubiri picha, hebu niambie, ehe, tayari zimekuja. Unamjua huyu? Namba 10 yako ulichora na maka peni tulipotoka.
Hapana bwana. Hiyo mechi,
Kina Kibwana Shomari lazima waangalie hizi wa Copa Mundo.
hii mechi ni ilichezwa uwanja wa Uhuru hapo.
Uwanja wa Taifa, jukwaa la sigara limekubali bwana.
Green Stand hiyo. Kwa hiyo tulicheza na Yanga. Mechi hiyo tulicheza na Yanga. Tukuyu Stars na Yanga. Unakumbuka zamani Mamudu, timu nyingi zikija kucheza na Yanga lazima zitafute jezi ya nyekundu. Na zikija kucheza na Simba lazima kutokana na ule upenzi wa hizi timu. Kwa hiyo hii mechi ilikuwa dhidi ya Yanga.
Okay. Ilikuwaje hiyo mechi? Ah, sawa, kashatukimbiza huyu naye bwana huyu. Hata story hatujapata. Huyu Jilas Lubega nyuma eh?
Hapana.
Nani huyo?
Washabiki hiyo Mwanza na Challenge Cup nafikiri ile mechi tumewatoa Malawi kwenye nusu finali.
Mwanza eh? Okay. Sawa sawa. Shark 10 ndio jezi yako uliyotambia pale wakati wako unacheza mpira, si ndio?
Ndio.
Ah, twende nyingine. Sasa hivi namba 10 Yanga anavaa nani? Ah, bwana hawa mtumbili bwana mtumbili kama milioni 2 hawa.
Azizi Ki.
Hii pacha ilikuwa hatari sana hii.
Hii nadhani hii kama ilikuwa sio Kuwait, ilikuwa Cairo. Sikumbuki vizuri.
Edibili bwana, wakati huo Edibili alikuwa mtamu kweli kweli. Hapa ndio Edibili ndio alikuwa mtamu kweli kweli hapa.
Sana sana.
Ala la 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 la. Sekilojo Johnson Chambua. Hapo una hata dalili za kitambi una.
Kayamba hapo mdogo sana.
West Germany hapo eh.
Hii ni pale Sokoine Stadium. Hapo niko mazoezini Tukuyu Stars ya Mbeya mwaka 91.
Na uona msuli.
Mwaka 91 kipindi hiki.
Sawa sawa. Banyamba.
Hii bwana, kwanza ilikuwa jezi ambayo Tukuyu Stars ilichukua kombe mwaka 86 kipindi hicho kina Yusuf Kamba Ndugumbi. Wakina Peter Mwakibibi ndio walianza kuivaa kipindi kile wanachukua ubingwa. Lakini hii nakumbuka ilikuwa ni Mbeya pale Tukuyu Stars na Yanga kama sikosei. Yeah. Maana zilivaliwa 86 kutoka Uingereza.
Zilitoka Uingereza hizi. Jezi za ubingwa za Tukuyu zilikuwa zilirudi tena.
Na ilikuwa jezi bora sana wakati ule, unajua Waingereza.
Hapo bado mdogo sana. Haya, hapo huko na ndugu yako Mohamed wewe.
Hapa niko na Chinga, ilikuwa Shinyanga.
Wala shingadizi. Tuendelee.
Ilikuwa Shinyanga.
Bwana tupeleka haraka huyu mwamba.
Lakini hapo
Anania gani? Bwana turudi bwana kwenye ile picha ya Shingadi bwana.
ya hapo ilikuwa Shinyanga mazoezini tukiwa na no Yanga, isipokuwa mimi nilivaa tu jezi ya wakati tumetoka challenge 94 kule nini Nairobi.
Taifa Stars hiyo. Jezi ya Taifa Stars.
Kwa hiyo tuligawana hizi jezi. Kwa hiyo nikawa nazitumia mazoezini.
Sawa sawa. Ah, sawa. Twende nyingine.
Hii niko na Muhesa Kiwelu.
Musa Kiwelu, fundi mwingine wa mpira bwana. Namba 10 mwenzio huyu.
Mwana kumba mwenzangu.
Sema umevaa 6 hapo.
Sasa wakati ule alivyokuja nikampa hiyo jezi. Kwa hiyo wakati ule akicheza namba 10, mimi nacheza namba 8. Mimi nikicheza namba 10, yeye anarudi kucheza namba 8. Ya Muhesa Kiwelu marehemu saizi.
Sawa sawa. Marehemu ndio anamsha marehemu. Hapo
Hapo nimetoka kuwafunga reli Morogoro, shamba la bibi.
hapo uzeeni hapo.
Wananikimbiza hapo Edibili na Saidi Maulidi nyuma anakuja. Ya.
Shamba bibi uwanja wa Uhuru.
Uhuru.
Sawa sawa. Twende nyingine. Wakunyumba mmekutana
Hii bwana, hii ilikuwa Mbeya, Yanga walikuja Mbeya kule. Sasa unajua yule Martin huyu tulikutana kwenye ligi ndogo kule wakati niko Mbeya kabla sijacheza Tukuyu Stars, na yeye hajaenda ushirika Moshi.
Mbeya.
Kwa hiyo tulianza urafiki kipindi kile, alikuwa anachezea timu moja iko Kyela huko na mimi timu yangu ilikuwa iko pale Mbeya mjini.
Ndio ndio.
Kwa hiyo tulikutana kipindi fulani, alafu akatokea mchezaji mmoja akafa kiwanjani. Kwa hiyo toka kipindi kile tulikuwa marafiki. Kwa hiyo tumekutana sasa kwamba na mimi tayari nishaanza kucheza Super League pamoja kwamba yeye alinitangulia kwenda ushirika. Kwa hiyo tulipokutana kule tukapata picha ya pamoja.
Sawa sawa.
Yeye akiwa Yanga, mimi nikiwa Tukuyu Stars.
Na hizi jezi zimekusaidia, umejihadhari sana na umejihadhari mpaka leo alhamdulillah. Tuendelee na nyingine.
Bwana Constantine Kimanda bwana. Kwa wasiomjua ndo huyo bwana.
Ya, hiyo 94 hiyo ile timu yangu ya muda wote, center half Constant Kimanda.
Twende eh.
Edibili na mimi hapo.
Sawa. Twende nyingine. On transit hapo eh.
Hapa kwa transit tunaenda hapa ilikuwa ni Bahrain, nchi moja pale kule UAE, tunaenda nadhani tulikuwa tunaenda Kuwait kwenye national team.
Raba hizo bwana. Marehemu Tungaraza
Mtwa Kiwelu na Edibili.
Na Sekilojo pia. Sawa, twende nyingine. Bwana uko na mtu bwana hapo Steven Musa. Na alikuwa anauza mmecheza pamoja.
Hapa bwana.
Tupe story hapo.
Hapa niko hapa hatuja tuko nani tuko Tukuyu Stars na huyo mzee huyo jamaa katikati alikuwa ni meneja wetu kama mwenyekiti wetu wa yeye alikuja ni mtu wa Dar es Salaam lakini alikuwa anafanya shughuli zake Mbeya. Kwa hiyo hapa tuko Manzese kwake tunacheza jioni mechi. Nadhani ilikuwa kama sio Yanga tulikuwa tunacheza Simba. Kwa hiyo tunapata chakula cha mchana kwake. Alafu baada ya hapo tunaenda uwanjani. Alikuwa anaitwa Shindi Shadow.
Bwana tulikuwa tunazungumzia Steven Musa. Steven Musa ndo huyu hapa, marehemu Steven Musa, na swali langu limejibiwa na hii picha mmekeza pamoja. Kwa hapo namba 8 na 10 wake hapa. Huyu mwamba alikuwa anajua sana mpira. Baadaye tutamuona kwenye picha tofauti kama sitakuwepo national team au wapi. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Steve. Okay? Tena nyingine hiyo Yanga Afrika. Japo haionekani vizuri sana lakini ni Yanga ya mwaka 2000.
Ya, namuona Patrice Tambwe, kina wakati huo kina Ali Mayay sasa washakuja.
Abubakari Mnyambegu. Umeona? Awe mzaa huyu hapa. Ali Mayai Tembele.
Namuona goalkeeper wangu hapo Chachala Muya,
Chachala Muya Madusi. Meneja Binda, Msafiri umeona Dibu.
Banza Shikala.
Meneja na meneja msaidizi. Dibu alikuwa meneja msaidizi Yanga. Ghalib Dibu, namkumbuka?
Namkumbuka sana.
Aya, twende nyingine. Tarimba basi mwenyewe yule pale. Hii Yanga yenu hii bwana eh.
Hii nafikiri 94 hii.
Hapana.
94 hiyo.
Hapana, sio 94 hii.
Si umeona yule pale?
Hii sio 94.
Joshua Kilale kacheza mwaka mmoja tu Yanga.
Kesho. 94 ya mwana Dr.
Kwa hiyo kuna akitoka Joshua anafuata yule Mtenda Wema, Fumo Felician, Ali Yusuf Tigana, mimi David Mjanja, Mohamed Hussein, Sanif Lazaro, wao waliokaa chini.
Kibavu yule pale. Ule mtenda wema mfumo.
Juu kule Dr. Willy Martin, Nico Bambaga, Bolizozo, Jobe Ayubu. Anaifuata kwa ni Tigana yule.
Tigana.
Kwa hiyo huyu hapa si
Huyu hapo msemaji ni Adibili.
nani sijamuona vizuri.
Adibili huyo.
Eddie Bill. Kwa hiyo akitoka Tigana pale anakwenda Ken Mkapa, Steven Messi na kocha Thousand.
Marehemu Thousand Bundes.
Marehemu Thousand, yeah.
Twende nyingine.
Hiyo kutoka kushoto waliochuchumaa Willy Martin, Mohamed Hussein, Nico Bambaga, Jobe Ayubu, Sanif Lazaro, Edibili, mimi.
Adibili.
Huku kushoto goalkeeper Joshua Kilale, Ali Yusuf Tigana, Willy Mtendawema, Fumo Felician, Ken Mkapa, Bolizozo, Bangwito, Selemani Mkati, Saidi Mwamba pamoja na Steven Nemes.
Joshua. Ule Mangwito. Ile nyingine
Na yenyewe kama ile ile tu.
kama ile ile. Sema tu Nemes pale. Au mwaka 98 sasa hii.
Hii 98.
11 wa kwanza Mwalimu Antonio Beg Joseph Katumba katikati, kulia Abdalla Msheri, Dimoshi Kibavu.
Nafikiri Kampala ilikuwa hii.
Ken Mkapa beki bora, Paul John Masanja chini, Akida Makunda, Mzee Abdalla Ngauja, Sekilojo Chambua, Medusele Dibilu Nyamila.
Yeah.
Autoki hapo hapo wapi? Uwanja umefurika sana.
Si nadhani sio Kampala, sijui sikumbuka, nadhani Kampala.
Kampala hii, Kampala hii Abdalla Msheri alikuwa anaanza.
Wakati tumechukua ile. Alikuwa na Mshele kuna mechi alikuwa anacheza.
Hamna bwana. Hao wote sio Kampala hii.
Sio Kampala, Saidi hayupo hapo eh.
Sio. Sababu Kampala huyu Masanja alikuwa achezi, alikuwa anaumwa goti, sijui mzee alikuwa achezi. Kampala Anwar Awadhi namba 3, namba 2 Bakari Malima. Nena we Kampala center half nani na mayai na Kizota.
Hii hata sijui ni kweli.
Sio hii sijui wapi ilikuwa, tutajua baadaye. Sio Ethiopia hii.
Inaweza ikawa.
Sio Ethiopia hii.
Kwa sababu hii ilikuwa Ethiopia. Si Abdul Maneno yupo? Abdul Maneno Ethiopia ilikuwa Addis pale. Na Kofi tukacheza ile 2-2.
Ethiopia hii. Kwa hiyo Yanga na Kofi. Wazee wa zamani tunazikumbuka hizi.
Ni kweli, ni kweli.
Kuna wakati wanakula uji tu kwao. Tena nyingine.
Hii ilikuwa
Bwana Taifa Stars.
Jinja kule Uganda. Taifa Stars.
Benjamin Magadula, Bita Johni, Albert Kajala Sengo, wewe Nteze Johni, Matias Mulumba, Jamhuri ndo kapteni.
Hapo Bita John, Albert Sengo, Matias Mulumba na Jamhuri Kiwelo. Alikuwa kapteni.
Twende nyingine. Haya, bwana Yanga hii bwana ya kipindi kifupi ya huyu mzungu alifukuzwaga bandarini, si ndio huyu?
Huyu alikuwa anaitwa McLennan.
Ray Whelan. Maklena anakukaa sana Aliletwa na Kifuku aliletwa.
McLennan. Hii ilikuwa Mbeya hii.
Norway sijui alikuwa Mwingereza Maklena
Ya McLennan ilikuwa Mbeya. Kaunda Mwakitope, Mzee Abdalla Salvatori,
Kaunda, Mzee Antonio Beli Katuba, Msheli Chambua, Maklena marehemu Kizota, Kene Mkapa,
Sheli, Kenny Mkapa, Sanifu, Muso, Yusuf Macho na Edibili.
Yusuf Macho, Edibili. Bwana, hapo Wakigoma amepangana watatu hapo. Au huyu Sanifu sio Mkigoma.
Sanifu ni mtu wa Bukoba lakini alianza kucheza kule.
Mtu wa Bukoba Alitokea kule. Twende nyingine. Yanga yenu hii Yanga hii naikumbuka hii mechi. Unaikumbuka hii mechi?
Hapana, hii Arusha lakini Arusha.
Unaikumbuka mechi? Unaikumbuka?
Sikumbuki tumecheza na nani.
Hii na Simba anakufa goli 2-1. Goli anafunga Zizianta, goli anafunga Tendwa.
Tendwa. Yani yule Mkenya.
Nakumbuka Akida kutoka Mirambo ya Tabora, tutoa Akida. Yanga anamtafuta Edu Nyamila mwingine, wale Nyamila na umri unasogea, kwa kila mtu mfupi mwenye mbio anamsajili.
Sawa. Ya, lakini alicheza kidogo sana. Alicheza kidogo.
Twende nyingine. Hiyo imejirudia. Basi nafikiri imejirudia haraka haraka.
Hii timu ya Mogela hapo, Mkambi, huyu kijana mdogo sijui nani alitusaidia tu, lakini hapo kuna Mkambi, Mogela na mimi hapo.
Maveterani hiyo. Marehemu Juma Mkambi bwana. Twende nyingine. Bwana. Hiyo Taifa Stars. Ya nyingine. Naam, nafikiri tume chapa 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 fasa tuone zinajirudia rudia hizi picha kama kuna itakayotuvutia kwenye kumbukumbu. Hiyo Taifa Stars pia.
Hiyo tumechukua challenge hiyo.
Jumanne Shango challenge ya Uga mwaka 94.
94.
Juma Amiri Mafuta mmeshika naye bendera.
Ya.
Tena nyingine. Haya, nafikiri zimeisha. Sawa, Seki, na muda umekimbia kweli kweli sana sana. Nafikiri ni kuagana tu hapa mimi na wewe. Leo nimekosa kipindi chako Moro, hakuna umeme. Hii ni balaa. Pole Ibrahim Chuma. Hii ndo Tanzania yetu, wote tuvumiliane, tutapita kipindi kigumu. Sekilojo, nikushukuru sana. Ushauri wako kwa Yanga umesema waboreshe yani pamoja na mipango ya Nabi, lakini waangalie sana central defender na central striker, sio?
Ndio.
Naam. Huyu ni Sekilojo Johnson Chambua, midfielder zamani wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania, alikuwa naye katika awamu ya kwanza ya Sports AM.